Ajabu sana kwa sababu ni tukio ambalo kwa kusema kweli lilikuwa ni gumu kweli kwenye familia yetu. Niliwasiliana na wachungaji wengi sana. Niliwasiliana na wachungaji Arusha, niliwasiliana na wachungaji Mwanza, niliwasiliana na wachungaji Masasi, niliwasiliana na wachungaji. Hakuna hata mchungaji mmoja aliyeniambia Chris atapatikana lini, lakini Mashimo aliniambia kabisa kwamba baada ya siku 7, na ile siku ya 7 akaniambia leo atapatikana Chris, na ni kweli akapatikana.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu tena. Mshangilie Bwana Yesu tena.
Naweza nikasema kwamba yule mwandishi ambaye alinipa taarifa hii anaitwa Gladys, yuko hapa, simama watu wakuone. Huyu naweza nikasema kwamba ni kama ni umeme basi huyu ni waya, aliniconnect kati ya mimi mke wangu na mchungaji Mashimo. Kwa hiyo Mungu ampe sifa, hakuwa mchoyo wa habari ambayo mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo huyu msichana mimi namheshimu na namuona kwamba ni mmoja wa kijiko kilichofanya nichote theluji au nichote dhahabu ndani ya sinia.
Mungu akubariki. Lakini nakumbuka sio kumbe. Siku ile ambapo walikuja mahali hapa, walikuja watu wawili. Mama, hebu njoo kwanza. Kuna neno nilisema mara ya kwanza. Kuna neno mara ya kwanza nilisema. Bila shaka tulioka viti viwili hapa. Mnakumbuka? Nilisema neno gani? Nikasema kwanza, Bwana amesema mtoto wenu atapatikana wiki ijayo. Kwa baada ya siku 7 mje. Amen, ambayo Jumapili, si ndio? Lakini Bwana anahitaji nyinyi nao atendee muujiza. Muujiza wa kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya shida gani? Kwa sababu hauwezi ukaandaa harusi ukasherehekea kitu ukiwa ni mgonjwa. Hauwezi ukashangilia ile foto kwa nayo.
Napima sukari. Kwa hiyo siku ile natoka nyumbani nilikuwa na sukari 10.5, lakini mchungaji 13.5. 13.5. Kwa hiyo nilipokuja hapa mchungaji aliniombea akaniambia sukari imeisha. Nenda nyumbani kapime alafu uone itakuwaje. Na ni kweli nilipofika nyumbani nimepima sukari nikakuta ni 7.
Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia tena kwa makofi. Sema mimi ni mbabe. Mimi ni mbabe. Juu ya magonjwa, juu ya wachawi, juu ya watekaji, mimi ni mbabe. Yesu ni mbabe wetu, amen. Na mama pia na yeye alikuwa na shida yake nyingine. Twende.
Mimi kwa kweli nilikuwa na shida ambayo nilikuwa naiona kama sio shida, kwa sababu nilikuwa navaa miwani tangu na miaka 17. Sasa nimefika hapa, mtumishi akanitoa ile miwani, akaniambia kwani unavaa miwani? Nikamwelezea tatizo. Akaniambia hii miwani hakuna kuivaa tena. Akamwambia baba, shika hii miwani. Akampa. Akaniombea, akaniambia toka nje zunguka, nikatembea, akaniambia miwani usivae tena. Na kweli nilipotoka hapa nimefika mpaka nyumbani. Mimi kitu cha ajabu nikitembea bila miwani, yani macho yatakuwa mekundu kama nimemwagiwa damu, na lazima kesho CCBRT kanione nipewe dawa. Lakini tokea pale kwa kweli natembea bila miwani na macho yangu sioni kuuma wala kuingia mchanga wala nini. Lakini namshukuru sana.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilia tena Bwana kwa makofi. Sasa tunamuomba Chris atusalimie.
Chris njoo. Wale waliomchukua Chris nitamuomba mchungaji aombe na kuomba, kwa sababu tumesha wakamata wawili, bado wengine wanatakiwa wakamatwe, wanakachakacha. Kwa hiyo nafikiri leo hapa wataipatapata labda.
Shangilia Bwana. Hebu njoo Bwana. Studio, lete muziki kwanza. Studio wapi? Studio, studio, studio. Studio, studio, studio. Leta muziki. Unajua kucheza?
Leo hii furaha yako hii, yani tunataka Bwana akabadilishe kitu.
Sina wewe, sina wewe, sina.
Ucheze sasa. Haleluya. Weka mziki tu. Yes.
Unapopata matatizo unaamini nini?
Yes.
Unapopata shida unaamini nini?
Hallelujah.
Umezoea kuamini nini?
Yes.
Umezoea kuamini nini?
Unaamini nini wewe?
Umezoea kuamini nini? Umezoea kuamini nini wewe?
Yes. Hallelujah. Amen, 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 amen. Tutaendelea tu. Basi Bwana Kristi, hebu tueleze nini huyu ndiye ambaye sasa alitekwa. Sema alitekwa. Sema alitekwa. Huyu alitekwa. Hebu tueleze ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukapotea? Unakumbuka chochote?
Labda niseme tu kwamba polisi makao makuu walituambia kwamba Chris asiongee chochote kwa sababu ya upelelezi.
Unaendelea. Bwana asifiwe sana. Waambiani polisi hivi. Nisikilizeni. Waambiani polisi hivi. Polisi au jeshi lolote, Mungu ndiye jemedari wao. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tukakaa na watekaji kwenye nchi yetu hii. Naomba nikwambie kitu. Wakati umepotea tarehe 23 na kuna mtoto mwingine wa miaka 3 alijua pale Mbezi. Wangapi nakumbuka, mnaelewa hiyo swali? Yule mtoto wamenifuata ndugu zake na ubiri stendi pale kwenye mwendokasi. Wakasema, mchungaji, tulisikia kwamba kuna watoto uliombea kupatikana, muombeni wa kwetu. Tukaenda, nikamwambia mama usilie. Mama ni mjamzito. Mama usilie. Nimeona post la mtoto kwenye mitandao jana Jumapili, lakini leo mwanao utampata. Na ndugu zake wakasimama pale stendi, kasema sikiliza, yuko Mungu mwenye upepo wa kisulisuli. Tunatuma upepo wa kisulisuli. Ninakuambia leo mwanao unampata kesho. Nilimwambia hivyo hivyo, na video zipo. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia ninakuombea leo, kesho tunampata. Na kweli kesho yake mtoto akampata kivuli. Shangilia makofi. Yule mtoto wakampata kivuli. Ushahidi yote upo. Bwana asifiwe sana. Na kabla yenu sasa haya yote kutokea, kuna watoto wawili walikamatwa, walitekwa wakiwa na nini? Kuna watu wananyoa nyeusi, alafu watekaji wanakaa Buguruni. Buguruni ndio kuna sehemu ya kuhifadhia hao watu. Tuna taarifa hizo. Bwana wakawateka mabinti wawili na si Wakristo na Waislamu. Na mimi Mungu amenituma kwa watu wote, iwe ni Mkristo, ni Muislamu, iwe ni mpagani, hao wote ni watu wa Mungu. Mama akanikuta na pale stendi, Komando Mashimo, nikatafuta kweli bwana, sadaka yangu ya hapa. Wanangu, jamani, wanangu, wana siku ya 14 nao leo. Watoto ilikuwaje? Walikuja Jumapili.